Bwana, zaidi ya kilomita 1459 tukisafiri kutokea Dar es Salaam na mpaka hivi sasa tuko Mutukula. Hapa ndipo inapopatikana boda ya kutoka Tanzania kuelekea Uganda. Mashabiki wamejitokeza wengi kama ambavyo unashuhudia kwa ajili ya kuwapokea Simba na kama unavyoona nyomi ambalo liko hapa, wote wamekuja kwa ajili ya kuwapokea Simba. Wapo mashabiki mbalimbali ambao tunaweza kuongea nao. Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri brother. Niko vizuri.
Naona mzuka mwingi.
Yaani furaha tele.
Au sio?
Mnyama.
Nini nakupa furaha zaidi?
Yaani furaha naenda kumchinja Vipers kule. Sina masiara, namchinja kule. Kwao pale St Mary Kitenda anakufa. Bila.
Nini kinakupa hakika wakati ushapoteza mechi nyingine?
Yaani na uhakika mzima, na uhakika anakufa pale. Haponi. Haponi.
Bwana, mashabiki hao ambao wamejitokeza, lakini tutakuwa tunaendelea kuongea na mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Kuna mwingine yuko hapa. Bwana, uko vizuri?
Safi.
Kama kawaida.
Safi.
Wewe ni mnyama damu kabisa.
Naam.
Mbona kinyonge babu?
Niko vizuri. Niko poa.
Hauna uhakika na matokeo ya mechi ya Vipers?
Wanakuwa tatu.
Wanakuwa ngapi?
Tatu wanakufa pale Uganda.
Nani na nani wanafunga mabao?
Hapo Sakho, Phiri au Baleke.
Nani na nani?
Phiri, Baleke au Sakho.
Bwana. Tulie kidogo. Bwana. Bwana, katikati ya watu ambao wamejitokeza hapa, vile vile tumempata mtani wa jadi. Yuko na uzi wake wa Yanga. Bwana, uko vizuri?
Wanaijua.
Kaka, subiri kwa. Tulie tuongee na mtani.
Ndio.
Bwana. Bwana, kaka uko vizuri?
Hao wanaenda kupigwa saba. Saba. Vipers pale hajawahi kupigwa kwake pale. Na wamefunga taa leo zina zile vivuli vile. Wana vivuli zile taa zao zitawachanganya kwanza. Wale tunataka wamalize kwenye kundi wakiwa mwisho huku. Mwisho kabisa, hawana hata pointi moja.
Sasa mbona wamejitokeza kuwapokea?
Leo wanataka, mimi nimewapokea kwa sababu nilijua wao wanaogopa hata kuogopa. Sawa? Kwa hiyo walivyoona hii jezi kwanza Mediari ameiona na anajua kwamba hii nchi lazima iwe na watu wanaoongoza.
Kwa hiyo
Kaka,
wewe kwa unavyoona kikosi cha Simba kilivyo kule mambo yanaenda kwa vipi?
mimi kwa Kikosi gani kile kibovu? Kile kikosi Kile kikosi kibovu.
Wanasema kikosi kibovu. Wewe Vipers unasemaje kule?
Vipers pale anaenda kuua mtu. Kwanza yule kocha wao ametoka pale Vipers. Wanaona sasa hivi Simba ameanza kudorora. Kwa hiyo kule lazima atafanya vyovyote.
Bwana, yupo dada hapo. Sogeni hapo mbele. Bwana, niko na dada mwingine hapa, shabiki wa Simba ambaye vile vile naye amejitokeza kwa ajili ya kuwapokea Simba. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Anna Grace.
Anna Grace. Unajisikiaje kuja kuiona kuwapokea washabiki wenzao kutoka
sana sana. Unaona hata nimeumia hapa na nakimbia kupokea. Ila mimi neno langu naomba kocha mzungu hamna. Tukae na Mgunda. Tunamtaka Mgunda.
Unataka kocha mzungu?
Kocha Mgunda ndo awe kocha mkuu. Tunamtaka sisi wana Simba Mgunda.
Haya, mechi ijayo na Vipers. Mechi ijayo na Vipers unachukuliaje?
Hii mechi tunashinda. Tutashinda 3-1.
Nani na nani anafunga?
Atafunga Moses Phiri na Baleke ndo atakaofunga hao. Tunawakubali sana simu huku. Yaani tutafunga kabisa, kuwa na amani. Safari yetu iko vizuri. Mimi na
Bwana, mambo ndo yako hivyo kutoka hapa Mtukula, na watu kama unavyoona wamefurahi kuwapokea mashabiki wenzao kutoka Dar es Salaam. Endelea kukaa na PMTV, tutakuwa tunakuendelea kutuletea kila ambacho kinatokea kutoka hapa mpaka kule Uganda. Endelea kukaa na PMTV, usahau kusubscribe. Mimi ni Petro Mzigu, niko na Mohamed Nyoni nyuma ya kamera. Asante.